Wakati Simba wao wakiwa kwenye harakati za kuhama uwanja kutoka KMC Complex kuelekea Azam Complex, Yanga wao wako bize mno kuweza kujiandaa na mechi yao dhidi ya TP Mazembe ambayo itapigwa mapema mwezi huu, na taarifa mbalimbali zimeendelea kutolewa kuhusiana na hali ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Ikumbukwe tu kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinaburuza mkia kwenye kundi lake na akiwa na pointi moja tu ambayo ameipata sare dhidi ya TP Mazembe. Kwa hivyo kutoka kupata sare dhidi ya TP Mazembe na kurudiana naye moja kwa moja home and away ni kitu ambacho kinaweza kikatengeneza ugumu pia wa mechi kutokana na background pia ya Mazembe pamoja na Yanga. So unaweza ukaona kila timu inatakiwa ijiandae kiasi chake kutokana na background ya timu hizi, kwa sababu Yanga alienda kupata pointi moja ndani ya Congo DR, lakini mechi zilizopita Yanga aliweza kumfunga Mazembe hapa kwa Mkapa. Kwa hivyo ni uwanja mgumu sana kwa timu ya TP Mazembe ambapo inakutana na klabu ya Yanga, na mapema mwezi huu tutakwenda kujua nani atakwenda kupata pointi tatu na kuweza kujihakikishia amini kujipa matumaini pia ya kuendelea kubaki katika mashindano. Na endapo Yanga itashindwa, itapoteza mchezo huu, inaweza kuwa na hali ngumu zaidi kwenye kundi hilo kutokana na pointi zake ambazo yuko nazo, kwa sababu sasa hivi ana pointi moja na amefungwa magoli takriban 5. Kwa hivyo unaweza ukaona na yaani kwamba ana negative, amefungwa wana negative 4, ina maana wanadaiwa magoli 4. Kwa hiyo wakidraw na hii au wakifungwa wanaweza kuwa katika nafasi mbaya zaidi kwenye ligi ya mabingwa, kwa pengine ikawa safari yao imekwisha, kwa mujibu wa maelezo ya msemaji Ali Kamwe kwamba endapo atapoteza mchezo huu basi safari yao kimataifa itakuwa imeishia hapo na watafocus zaidi na kucheza kwenye michezo ya ligi kuu. Lakini Simba nao wako safarini kuelekea huko kuwafata Function ambao walicheza nao hapa nyuma, na kwa Mkapa kukatokea vurugu za hapa na pale, kwa sababu Simba iliweza kushinda magoli 2-1, lakini goli moja likawa ndo lenye utata lililoleta vurugu, kwa sababu ilifungwa dakika ya mwisho ya mchezo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni mechi ngumu pia kwa Simba kwenda kwenye kuwakabili Function kutokana na mchezo uliopita. Lakini pia Simba ipo katika kundi gumu mno ambalo timu tatu akiwemo yeye zimekuwa na pointi 6. Kwa hivyo timu tatu zimeshinda michezo miwili. Limeshinda michezo miwili na pia zimeweza pia kupoteza. Kwa hivyo ni mechi ambazo ni ngumu, kundi ambalo ni gumu sana kwa Simba kutokana na statistics hizi kwamba wao wana pointi 6, lakini Function nao wana pointi, Bravo wana pointi 6, lakini pia kujikaza kiasi gani ili kuweza kujihakikishia kwamba wavuke pale pointi 12 au ngapi ili waweze kufuzu kwenda katika robo finali. Sio story kwa Simba kufuzu robo finali, lakini kwa hii ukipiga hesabu za haraka haraka, asipojikaza anaweza kaachwa nyuma kwenye safari hii, na itakuwa ni ngumu sana kwa klabu ya Simba kuachwa kwenye hili kutokana kwamba huaga hawana utani kwenye masuala ya robo finali. Wao wanaenda kushindiwaga tu robo finali, lakini hapa kwenye kufuzu wako vizuri. So tusubiri tuone. Hii ni NTV.